Leo tumefanya kikao na tunaendelea kikao mpaka kesho, lakini kikao chetu tulikuwa tunajadili masuala mbalimbali. Jambo la kwanza la msingi tulikuwa tunaangalia jinsi wenzetu kule chini walivyotekeleza maagizo ya viongozi wa rais, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa, pamoja na viongozi wengine, hasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Nashukuru sana, tumeona jinsi waheshimiwa madiwani walivyohamasisha wananchi, tumeona jinsi wakurugenzi walivyosimamia jinsi ya uandikishaji wa daftari la kudumu, niliona bado inaendelea hilo nchi nzima. Tumeona ni na siku ya Ijumaa wakurugenzi wametupa taarifa jinsi wameshajiandaa, wameshaandaa mawakala wale wa kusimamia jinsi ya kuandikisha ule uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo na zoezi hili linaanza siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hatua tunayoiendea sasa ni tumeagiza, tumetuandika barua kwenda chini kuambia kwamba sasa wawahamasishe wananchi wajitokeze kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Unajua watu wanachanganya ile daftari la uandikishaji wa kudumu pamoja na uandikishaji wa serikali za mitaa. Yaani naona kwa sababu alijiandikisha kwenye daftari la kudumu ameshamaliza, lakini akumbuke kwamba hapa ni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao inabidi ujiandikishe kwenye eneo lako, kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji chako ambapo watakuwa wameainisha hivyo vituo vya kujiandikisha. Na nitoe wito kwa wananchi waelewe kwamba serikali za mitaa ndio sauti ya wananchi. Hivyo nawaomba wajitokeze kuchagua viongozi wao, kwa sababu hii ndio sauti yao na haki ndo jinsi ya kutafutia maendeleo. Kwa hilo tumeona hivyo, lakini lingine la pili, baada ya kujiandikisha hivi, ALAT tumeona sasa tutakutana na wadau mbalimbali, wadau wetu wa ALAT tunaofanya nao kazi, tutakutana nao ili kuweza kuongea nao, kuweza kutoa msukumo wa wananchi sasa kujitokeza kupiga kura. Kuna kujiandikisha, sasa kuna kwenda kupiga kura. Kwa hiyo hili ndo hatua tunayoiendea pia baada ya kuhamasisha hii ya kujiandikisha, ni kuhamasisha wananchi waende kupiga kura. Kugombea hicho ni kitu kingine, watu watagombea mbalimbali, lakini tunachoangalia kikubwa ni wananchi wajitokeze wapige kura kwa kuchagua viongozi wao. Jambo lingine ambalo tumegusia kwenye kikao chetu leo ni kuwa na kitega uchumi. Tuna eneo letu kubwa zaidi ya square mita 5,500. Kwa hiyo sasa tunataka tuwe na kitega uchumi chetu, jengo letu kubwa kama mnavyoona Dodoma inavyozidi kukua. Kwa hiyo na hili tumekubaliana, Mungu akipenda, tumewahusisha PSSF, tumehusisha ICLEI, kwa tumeona wadau mbalimbali ambao sasa tutawashirikisha ili kuweza kuwa na jengo hilo la kitega uchumi. Na jambo lingine ambalo tumejaribu kulizungumzia na kutoa maazimio ni maandalizi ya mkutano mkuu ambao tutaufanya jijini Mwanza, ambao mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumemwomba huyo. Kwa hiyo na hili tuliloviangalia tuongea kwa upana wake, kwa sababu lazima mheshimiwa siku anavyokuja tumuonyeshe kazi zinazofanywa ndani ya serikali ya mitaa. Anatambua kwamba anapeleka fedha za maendeleo, anapeleka, lakini sasa tunataka na sisi kwenye fedha zetu za mapato ya ndani pale tuweka mabana, tumuonyeshe kule chini kuna vitu wanafanya. Mfano, sasa hivi ameruhusu 10% za vijana na watu wanawake na watu wenye ulemavu. Sasa tuite vikundi baadhi pale vimletee aone Mheshimiwa Rais vinazowasaidia hizi fedha. Kwa hiyo ndo mikakati ambayo sasa tumeanza kuiandaa na kuambia wadau ili kuweza kufanikisha mkutano huo kwa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya maazimio yetu ambayo tumejaribu kugusia, lakini pia tumeona uhai wetu wa jumuiya unaenda vizuri, jumuiya yetu na pia kupiga hatua, tunaendelea kushirikiana na mataifa mbalimbali, tunaendelea kushirikiana na IALGA, USLG, tulikuwa na mwaliko wa kwenda New York hivi karibuni. Sasa hivi tuna mwaliko wa kwenda kwenye COP29 ya mazingira duniani. Kwa hiyo ALAT kama alivyotuagiza Mheshimiwa Rais tutengeneze mahusiano ya kimataifa, na kweli hili swala tumelifanya na tunaendelea kulifanya. Kwa na leo tumelijadili jinsi halmashauri zinavyotakiwa kushiriki masuala kama haya tunavyoalikwa, kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Rais, ni agizo la Mheshimiwa Waziri. Lakini kingine kikubwa sana tulichozungumzia kwa upana ni miradi ambayo haitekelezwi kwenye halmashauri husika. Kwa sababu kuna halmashauri baadhi zinapewa fedha, kuna halmashauri zinaanzisha miradi kutoka mapato ya ndani, ile miradi haiendelei. Sasa hii inakuwa ni picha ambayo sio nzuri kwa ALAT na sio picha kwa halmashauri husika. Kwa hili tumejipanga sasa ifike wakati tutakwenda kwa kila halmashauri ambapo mradi umesimama kuangalia ni kwa nini mradi umesimama. Kwa nini kamati ya fedha haijakaa kujadili ule mradi? Kama amepewa mkandarasi, kwa nini mkandarasi huyu hajasimamishiwa mkataba wake? Mkataba wake ulikuwa unasemaje? Je, mmekwama wapi?
Kwa nini hamjabadilisha matumizi kwenye mapato ya ndani ili kuweza kukamilisha mradi huu? Natoa mfano mdogo. Kama taifa wamekuletea, serikali kuu imekuletea labda bilioni 2, lakini umetekeleza mradi huo ulitakiwa utekelezwe kwa bilioni 100 na milioni 300. Kwa nini msifanye reallocation kwenye mapato yenu ya ndani mkakamilisha huyu aliyowaletea bilioni 2 ili mkamilisha ule mradi? Kuna kuta mradi ule mnakwama, eti mnasubiri serikali kuu imletea milioni 200, 300, wakati ni kitu ambacho inabidi kiko ndani ya uwezo wenu.